Karibu. Maombi kuu shuleni kuwatabaruku watahiniwa. Siku iliyokuwa imengojewa kwa hamu na gamu basi bila kuchelea imewadia. Wanafunzi, walimu pamoja na wazazi wamekusanyika sufufu katika ukumbi wa Nyamaiya ili kufanya sherehe za kuombea wanafunzi wa kidato cha nne. Mustafa Ngare pamoja na Vivian Viva wamekuwa katika shule hiyo ya Nyamaiya na wametuandalia habari kwa kikamilifu. Acha tuweze kuwatafuta watupe habari hizo.
Ijumaa iliyosubiriwa hatimaye imewadia. Wazazi, walimu kwa wanafunzi wote leo wamesujudu kwake Dayani mwenye shufaka ili kupiga dua ya bismillahi Allahu ya Allah subhanahu wa taala kwa subihi latifu aliye masmuka katika tasliti na belua. Baraka milionea atarajiwa kumiminika leo, kwani mgala muue, lakini haki yake mpe. Kasisi wa shule vile vile ametuma baraka Jafoko na kutoa nasaha kwa watahiniwa kuwa ukibisha utafunguliwa na mwenye kuomba atajibiwa. Jumuiya yote yana matumaini kuwa watahiniwa watapita mtihani. Imebakia wiki chache kabla ya mtihani wa kitaifa kunong'onanga, tukichuja midadi kutoka kwa Chachawanya, ukipenda chama cha wanahabari Nyamaiya, twakutakia laheri na mzizi kukereza mkwamba na mkereze na mti mkuu tule nyama. Nimekuwa mwanaripota wako niite Vivian Viva.
Tukirejea kwa Bwana Mustafa, na kama iwapo umeweza kuongea na mwalimu mkuu na baadhi tu ya wanafunzi, uweze kutuarifu au kwa mwonekano wako ni upi unapoangalia jinsi wanafunzi hao wamejiandaa katika mtihani huo?
Imekuwa basi ni siku zilizokuwa zikiongojewa basi na tumeweza kuwadia Ijumaa ambayo kila mwanafunzi, kila mzazi, kila mwalimu alikuwa anangoja. Na kwa hayo pia jopo la wanahabari walioteuliwa na mhariri wetu Malenga Mshona Maneno iliwahoji watahiniwa na kutaka kujua hamsa wanazozipata katika matayarisho yao. Kwa waliohojiwa walisema kuwa mwaka huu umekuwa na mikwala na hakutakuwa na muda tosha kufanya matayarisho ya kutosha. Kutumwa nyumbani kuleta karo pia imechangia sana kukosa vipindi darasani. Hata hivyo, walifunga mkanda na kutoa uamuzi kuwa kung'ang'anua mifupa itawazuia kung'ang'afua kinyago matokeo itapokuwa inatokea. Watahiniwa wote wamekubaliana kuwa hamtakuwa na utovu wa nidhamu katika kipindi kilichosaliwa. Hata hivyo, wameomba msamaha iwapo waliwakosea yoyote. Kwako studio.
Labda nikimalizia tu, wanafunzi pamoja na walimu wana matarajio gani katika matokeo ya mtihani utakaoenda kufanywa wa mwaka huu?
Baada ya kufanya utafiti tuliweza kuongea na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu na alisema ya kwamba mambo iko shwari, mambo iko bamba, na basi wataweza kufanya kila jambo ili wanafunzi wa hii mwaka waweze kupita. Basi wacha tuweze kupata wanafunzi ama mwanafunzi mmoja kutoka kidato cha nne, kwa sababu tunajua wanaenda kutahiniwa mtihani wao mwaka huu, ili tuweze kupata matayarisho yao. Ungependa kutuambia jina lako, mmejitayarisha vipi katika mtihani huu? Kwa maana imekuwa ni miaka 4 mmekuwa mkiongojea, basi tuweze kupa mmeweza kujitayarisha aje? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Brevia Kemunto, mtahiniwa wa kidato cha nne Magharibi. Kwa mwaka huu tumejiandaa vyema, kusema ukweli, walimu wamefanya sekta yao, pia sisi upande wetu basi pia sisi tumejitayarisha. Tunatumia kila sekunde ya dakika ili tusije, tuna matumaini ya kwamba mwaka uliopita na mwaka huu kutakuwa na tofauti kubwa. Sasa kwenu wazazi na walimu, tunawaomba pia sisi mtuombee Mungu atupe afya njema ili tutakapokalia mtihani wetu basi tusipate matatizo yoyote. Asante.
Basi sasa unaweza kusikia kwamba wanafunzi wameamua ya kwamba watakaza mkanda na wataweza kupita katika mtihani wao. Basi pia mimi kwa upande wangu nimeona kusema kweli wamejiandaa na vilivyo, basi na tuweze kutarajia matokeo bora na matokeo ya kupendeza. Nimekuwa mtangazaji wako wa kupanda na kushuka, nite Mustafa Ngare. Kwako studio.
Asante sana Bwana Mustafa. Basi kutoka hapa studioni tuwatakia wanafunzi hao kila laheri katika mtihani wao na Mola awasheheni na baraka zake sufufu. Tukiingia katika habari za michezo, acha tuweze kumpata Omondi Salim atujuze.
Habari za michezo kutoka nyuga zote kwa kamilifu safi. Ni matumaini umzima kama chuma cha pua. Karibu katika makala Ya Mwanaspoti. Tukianza na kipute cha kuwania ubingwa bora barani Ulaya, ukipenda UEFA Champions League, timu za Chelsea, Liverpool, Man City, Real Madrid na Bayern Munich zimefuzu katika raundi ya 16 bora, huku Barcelona na Juventus wakijiunga katika kipute cha Europa. Jumla za mechi 10 zitagaragazwa baldini Uingereza, ukipenda EPL, huku miamba wa soka barani Ulaya mwana Arsenali atakuwa mgeni wake Chelsea pale Stamford Bridge. Je, Arsenali wataibwata daraja na kuzamisha pa? Usikose, ungana nami mwanaspoti stadi Salimu Mondi katika ukumbi wa Mamkuli hapo nitakuletea matangazo hayo moja kwa moja. Unabisha pa.
Na itakapofika kesho muda kama huu, jiunge nami Sauna Sabina nikuletea habari zinginezo. Iwapo utataka kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, pale Twitter tupate kwa www.nyamayamzalendotv.co.ke na katika mtandao wa Facebook tupate kwa Nyama ya Mzalendo TV, uweze kupata burudani na habari kemkem itakayopeperushwa moja kwa moja hewani. Je, wajua mfukunyu ni mwanamke ambaye anapenda kusengenya na chakubimbi ni mwanamume ambaye anachangia masengenyo. Tupatane hapo kesho inshallah. Tumekuwa watangazaji wako Sauna Sabina.